Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, ni asubuhi nyingine tena nzuri nzuri. Nikupongeza wewe ambao umeweza kupata neema ya kuiona asubuhi ya leo tena. Ni kwa neema na ni kwa utukufu wa Mungu tu. Tunakutana tena hapa kwenye kipindi cha Command Your Day. Kama ilivyo tunakutana hapa kila siku ili kuitamkia siku yetu na kuifanya kuwa njema kabisa kabisa. Nikukaribishe mahali hapa ili tuweze kujadili maneno ya Mungu na kuweza kukumbushana machache tu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Na asubuhi ya leo tutasoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza, tutasoma mlango wa 19 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Samueli wa kwanza mlango wa 19, tutasoma mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamtelemsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo natamani tuweze kukumbushana na kuzungumza kwa uchache tu. Natamani nikwambie ya kwamba kwenye maisha yako unamhitaji mtu. Kwenye maisha yako unahitaji watu. Kwenye maisha yako unahitaji mtu wa kukusaidia. Na kwenye hiki kitabu cha Samueli wa kwanza ambacho tumekisoma kwa habari ya Daudi, ni wakati ambao tunaona Daudi alikuwa akiwindwa na mfalme Sauli. Na hii yote ilitokana na ule wivu ambao mfalme aliuona kwa Daudi. Kwa sababu Sauli alijua kuna namna ambavyo Daudi amepewa neema ya tofauti na Mungu. Sauli aliona neema ambayo amebebeshwa Daudi. Kwa hiyo akawa ameingiwa na wivu kiasi kwamba akaanza kutafuta mbinu za kumuua, akatafuta mbinu za kumwangamiza. Lakini yote hii ni kwa sababu tu alikuwa anaona kuna neema ya ziada ambayo Daudi amepewa na yeye anaona hajafika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo alichokifanya akatuma wajumbe mpaka nyumbani ili waende kumuua Daudi. Sasa kilichotokea hapa, mke wa Daudi aliamua kutoa ile siri na akamwambia ya kwamba usipojinusuru lazima utaangamia. Na hakuishia tu hapo Mikali, akaamua mpaka kutafuta mbinu ya ziada. Akatengeneza kinyago ambacho alikilaza kitandani ili watakapokuja wale watu ambao wametumwa na babake kuja kumuua Daudi wakutane na kile kinyago na wasiweze kumuua Daudi. Na ndio maana asubuhi ya leo nimewiwa na kutamani kukumbusha ya kwamba kwenye maisha yako unamhitaji mtu. Kwenye changamoto unazozipitia unamhitaji mtu. Kwenye kazi unazozifanya unamhitaji mtu wa kukusaidia. Kwenye huduma unayoifanya unahitaji mtu wa kukusaidia. Kwenye masomo unayosoma unahitaji mtu wa kukusaidia. Kwenye nchi unazosafiri unahitaji watu wa kukuintroduce. Kwa hiyo kila eneo unaloenda, kila sehemu unayogusa, ni lazima uwe una mtu ambaye atakusaidia. Ni lazima uwe una mtu ambaye atatembea pamoja na wewe na kuhakikisha kile kitu kinakamilika kwa usawa. Daudi alitakiwa kuuawa, lakini Mungu tayari alikuwa ameshaandaa mazingira ya namna gani Daudi atatoka pale. Na ndio maana wakati mwingine huwa ninawaambia watu wa Mungu ya kwamba ni kweli tunamuomba Mungu, lakini tunapaswa kutambua ya kwamba tunapomuomba Mungu sio kwamba Mungu atashuka mzima mzima kuja kutusaidia. Si kwamba Mungu atashuka mpaka mahali tulipo aje kujibu kile ambacho tumemuomba. Lakini Mungu anazo mbinu nyingi za kutusaidia. Mungu anazo mbinu nyingi za kututoa sisi mahali ambapo tunakwama. Na ndio maana anaweza akasema na wewe kwa sauti yake. Ndio maana anaweza akasema na wewe kupitia watumishi. Ndio maana anaweza akasema na wewe kwa ndoto. Ndio maana anaweza akasema na wewe kwa ishara tu ya picha. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu kwamba sio lazima Mungu ashuke kukujibu wewe. Sio lazima Mungu akusemeshe kwa sauti umsikie ndipo ujue kwamba Mungu anazungumza na wewe. Ila Mungu huwatumia zaidi watu katika kufanya utendaji kazi wake. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo kuna mahali anasema kwamba Mungu atasema kadri mlivyowatendea watu wangu kule duniani ndivyo ambavyo mlinitendea mimi. Kwa hiyo hata kwenye vitu vya kawaida tunapotendea watu wema, tujue kwamba tunamtendea ni Mungu, sio kwamba tunawatendea wale watu. Kwa hiyo vivyo hivyo, tunapokuwa kwenye shida, tunapokuwa kwenye changamoto, tusifikiri kwamba Mungu atashuka mzima mzima kuja kutusaidia. Badala yake tunawahitaji watu ambao watatusaidia. Badala yake tunawahitaji watu ambao watatuvusha. Na ndio maana unaona sasa hapa wakati huu Daudi alipokuwa kwenye wakati mgumu wa kuwindwa na mfalme ili auawe, Mungu tayari alikuwa ameshamwandaa mke wake Mikali ili aweze kumtoa kwenye hilo tatizo. Mungu tayari alimwandaa Mikali na ndiye aliyempa mpaka mikakati ya namna gani ataweza kumuokoa Daudi. Kwa hiyo kwenye maisha yako unapaswa ujue ya kwamba unahitaji mtu au unahitaji watu ambao watatembea na wewe na kukusaidia kufika kule ambapo unapaswa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kumbuka kwa habari hata ya Yusufu. Ukiangalia mwanzoni kabisa wakati Yusufu akiwa bado yupo nyumbani kwao, kuna siku ambapo kaka zake walikuwa wameenda machungani na Yusufu akawa amebaki nyumbani. Lakini wale ndugu zake walienda kule wakakaa muda mrefu wakakawia, mpaka baba yao akaanza kuwaulizia. Akaenda kumuuliza Yusufu, ndugu zako wako wapi? Na kilichotokea pale, Yusufu alipewa kazi ya kwamba akawatafute ndugu zake na kuwaleta nyumbani. Na sasa kati ameenda kule Yusufu hakujua moja kwa moja wale ndugu zake wako wapi. Lakini wakati akiwa kule njiani anaelekea kuwatafuta wale ndugu zake, alikutana na mtu akamuuliza, ndugu zangu umewaona wapi? Lakini mtu akamwambia, sifahamu sana, lakini nilisikia wanaelekea eneo fulani. Ndipo Yusufu sasa alipowafuata kule. Na wakati amewafuata kule Yusufu, ndipo mchakato wake mzima ulianza mpaka wale ndugu zake kutamani kumwangamiza. Lakini tunapojifunza hapo ni kitu gani? Tunajifunza ya kwamba yuko mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kumsaidia Yusufu kujua ndugu zake waliko. Kwa hiyo kwenye maisha usije ukafikiri kwamba kila kitu utakimaliza mwenyewe. Usije ukafikiri kila kitu utahandle mwenyewe. Usije ukafikiri kila kitu utakitatua mwenyewe. Unawahitaji watu au unamuhitaji mtu. Na ndio maana hata kwenye Biblia ambayo tunajifunza, utaona sio kwamba kila mtu alikuwa anaibuka tu mwenyewe anaanza kufanya. Watu walikuwa wana mamenta. Watumishi wa Mungu walikuwa na watu ambao waliwasogeza. Na ndio maana unaona baada ya Musa kuna Haruni anainuliwa. Baada ya Elia unaona kuna Elisha alikuwepo. Kwa hiyo sio wao tu, hata kwetu bado iko hivyo. Tunawahitaji watu kwenye maisha yetu. Kwenye biashara unayofanya, hautatembea peke yako tu. Kuna maeneo mizigo inachukuliwa haupafahamu. Kwa hiyo ni lazima ukae na wafanyabiashara wenzako wakwambie kwamba eneo fulani kuna chimbo, eneo fulani tunachukua bidhaa lakini ni kwa bei ya chini. Kwenye kazi unazozifanya sio kila kitu utakuwa na ujuzi nacho, sio kila kitu utakuwa na utaalamu nacho. Utahitaji mtu mwingine pale pale ambaye yeye pia atakuwa ana cha kwake cha ziada ambacho anakifahamu, na kupitia yeye atakusaidia pia utaweza kufahamu. Kwenye utumishi unaofanya sio kila kitu utakuwa unakijua, bado kuna watu ambao watakuwa wamepewa cha ziada ambao watakusaidia. Na bahati nzuri kabisa Mungu kwenye uumbaji wake alifanya kitu cha tofauti na kila mtu alimpa cha kwake. Kwa hiyo mnaweza kuwa mnafanya kitu kimoja lakini bado kwenye uwezo mtapishana. Kwa hiyo yule mwenzako ambaye mnafanya kitu kimoja anaweza akakusaidia wewe kusogea eneo lingine. Na ndio maana tunaambiwa kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ana kazi yake katika kuhakikisha anaujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunahitajiana, tunategemeana ili mambo yaende sawa. Ipo hivyo hivyo kwenye maisha yako, ipo hivyo hivyo kwenye maisha yangu. Unamuhitaji mtu, ninamuhitaji mtu. Ninawahitaji watu, unawahitaji watu. Kwa sababu kupitia hao watatusaidia kusogea mahali pengine. Tusitegemee kwamba Mungu atashuka kila wakati kuja kusema na sisi. Tusitegemee kwamba kila wakati Mungu atasema na sisi kwa sauti. Tusitegemee kila wakati tutamuona live live. Lakini atawatumia hao hao watu kuhakikisha kwamba tunafikia kile ambacho tutakuwa kufikia. Atawatumia hao hao watu kuhakikisha wanatupa cha ziada ambacho hatukuwa nacho. Atawatumia hao hao watu kutuelekeza na kutuvusha mahali ambapo tulikuwa tumekwama. Kwa hiyo unatakiwa utambue ya kwamba unahitaji mtu au watu kwenye maisha ya kwako. Huwa ninashangaa sana ninapokutana na mtu ambaye anadharau watu wengine. Sijajua sana huwa wanafikiria nini, lakini pengine huwa wanahisi wao wanaweza kila kitu au wanafahamu kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba peke yako hauwezi.
Ukweli ni kwamba huwezi kujitosheleza kila eneo. Ukweli ni kwamba sio kila kitu utakifanya mwenyewe. Bado unawahitaji watu. Bado unamhitaji mtu mwingine ambaye atakusaidia. Na ndio maana kitu ambacho naweza nikakushauri asubuhi ya leo, usije ukajaribu kumdharau mtu. Usije ukajaribu kumchukulia poa mtu, kwa sababu haujui kesho yake atakuwa vipi. Kwa hiyo yule yule ambaye ulimdharau, Mungu anaweza akamuinua kesho alafu ikaja kuwa ni aibu kwako. Yule yule ambaye ulimuona hafai, kesho anaweza kuwa ni mtu mkubwa sana na ukajutia ile nafasi, kwa nini nilifanya hivi kwake? Yule yule ambaye ulimuona ni wa chini sana, anaweza akainuliwa viwango ambavyo ni vya juu kupita hata wewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jifunze kuheshimu watu. Jua kwamba unahitaji watu. Jua kwamba huwezi kukamilika mwenyewe, huwezi kufanya kila kitu peke yako, unawahitaji watu. Na mimi asubuhi ya leo ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akupe kukutana na watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya maisha yako. Mungu akupe kukutana na destiny helpers wako. Mungu akupe kukutana na watu ambao watakuwa msaada kwenye maisha yako. Na katika jina la Yesu, Mungu akuondolee kila watu ambao hawana mpango mzuri kwenye maisha yako. Mungu akuondolee kila watu ambao wanatamani kukutoa kwenye mstari. Mungu akuondolee kila watu ambao wamekusudia mabaya kwenye maisha yako. Nami katika jina la Yesu naamini ya kwamba Mungu atakutendea kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Asante kwa kuwa pamoja na mimi asubuhi ya leo. Naamini umeweza kujifunza na Mungu amesema pamoja na wewe. Tukutane tena wakati mwingine na Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.